Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ukaribie kwa mara nyingine tena katika sehemu hii ya tatu ya kipindi cha maulama wetu. Tumefikia Abu Hanifa anataka kuuliza maswali matatu. Je, ni maswali gani hayo? Basi usikose kuwa nasi mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi cha maulama wetu. Mimi ni Husnu Swaifi nikishirikiana vizuri na Sheikh Othman Maalim.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaniambia nimeibadilisha dini ya babu yako, nimeibadilisha ikawa kiasi. Sasa nisikilize, nitakuuliza maswali matatu. Abu Hanifa akauliza maswali matatu, akamuuliza Ibnu Muhammadin al-Baqir, mwanawe wa Zain al-Abidin ibn al-Husayn, akamuuliza, ebu nipe habari, almar'atu warrajul ayyuhuma aqwa, kati ya mwanamke na mwanamme nani alikuwa na nguvu na nani alikuwa dhaifu katika watu wawili hao? Nani dhaifu, nani strong? Akamwambia arrajulu aqwa, mwanamume ana nguvu kuliko mwanamke. Akamwambia basi kama kweli mimi ninatumia kiasi katika mambo yangu, hii aya ya mirathi tungempa mwanamke mbili tukampa mwanamume moja, kwa sababu yeye ni strong, kwa nini tumpe nyingi? Lakini Mwenyezi Mungu anasema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Sasa huyu alikuwa strong kapewa mbili, na yule alokuwa ambaye kwamba ni dhaifu kapewa moja. Sasa kiasi, kama ingekuwa kweli tunatumia kiasi katika dini, huyu dhaifu tungempa mbili kwa udhaifu wake, na yule mnyonge tukampa yule mtu alikuwa na nguvu tukampa moja. Akakaa vizuri, akaona huyu mtu sasa hivi ananipa hoja. Akamuuliza, niulize swala lingine. Akamwambia swala la pili nitakuuliza, as-sawmu was-sala ayyuhuma afdal, kati ya saumu na sala ni kipi kilichokuwa bora zaidi kuliko kingine? Akamwambia as-sala, sala ni bora kuliko kingine. Kwa sala ndio Uislamu wenyewe. Mtume anasema as-salatu imaduddin, man tarakaha faqad hadama ad-din wa man aqamaha faqad aqama ad-din. Kwa hiyo sala ni bora kuliko saumu. Akamwambia sasa sisi hatujafuata kiasi. Kama tumefuata kiasi kweli, tungemwambia mwanamke akishamaliza hedhi yake alipe sala zote, na tukamwambia saumu asilipe. Lakini angalia, mwanamke akimaliza dauri yake ya hedhi sala halipi, lakini saumu analipa mwanamke. Sasa ilokuwa bora sana, mbona hakulipa? Sasa ingekuwa tunatumia kiasi, tungemwambia mwanamke hii sala ni bora, kwa hiyo ukimaliza dauri yako ya hedhi lazima uzilipe sala zote zilizokupita kuliko saumu. Sasa sisi tunatumia kiasi. Akamwambia la, niulize la tatu. Akamwambia jambo la tatu, an-nutfa wal-baulu ayyuhuma anjas, mkojo na nutfa, mani ni kipi kilichokuwa najisi zaidi kuliko kingine? Akamwambia mkojo najis, nutfa sio najis. Akamwambia mbona sasa kilichokuwa sio najis watu wanakoga wakikitoa, kilichokuwa ni najis watu wanatawadha tu baadaye. Sasa ingekuwa tunatumia kiasi, tungesema mtu akikojoa ndo akoge, kwa sababu ndo najis kubwa hii, lakini akitoa mani atawadhe tu. Sasa sisi hatutumii kiasi. Hivi ndo ulikuwa ulimi wake Abu Hanifa na jadala zake alizokuwa nazo very strong katika mijadala, na ilikuwa kichaji hapo kwa hapo tu. Tutakuja kumuona mbele huko biilmihi alwasi alivyokuwa Mungu alivyompa. Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit akaanza kusoma ilmu ya fiqhi, na alikuwa na wanachuoni wakimsomesha. Walimu wake ni wepi? Mwalimu wake wa kwanza alikuwa akiitwa Hammad ibn Abi Sulaiman. Hammad ibn Abi Sulaiman huyu alimkelisha Imam Abi Hanifa kwa muda wa miaka 18. Leo tuchukue mifano tu, sisi tunakaa mahali tunasema tunataka kusoma miaka miwili tu, kisha tumekuwa taabani tena. Elimu tulioipata pale, tunatoka kule tunakuja kuanzisha mizozo katika nchi zetu, tunaanzisha mizozo katika misikiti yetu kwa elimu basiti ile tulioipata pale. Tumeshakuwa mashehe, tumekuwa mufti, kila kitu tunakijua pale, lakini mtu anakaa 18 sanatan, miaka 18, umri wa mtu mzima, kakaa chini ya mwalimu wake anasoma tu. Anasema Abu Hanifa, nilikaa kwa Hamadi kwa muda, Siku moja nikajiona nimeshapata ilmu, nikasema leo nikifika msikitini mwalimu wangu ana darsa yake na mimi nafungua yangu huko. Fikra zake zikaanza kumrawid afungue darsa yake, na mwalimu wake akimpenda sana anasema la yajlis amami illa Abu Hanifa, mbele yangu hapa karibu asikae isipokuwa Abi Hanifa, kwa sababu mwalimu yule anakuwa mbele zaidi, anatakana kuwa dhaki. Sababu mwalimu akisahau kidogo anamkumbusha, na siku nyingine kama hayupo yeye ndo anaendesha darsa ile. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia wanafunzi wengine asiwe karibu yangu isipokuwa Abu Hanifa. Abi Hanifa ndo anakaa karibu na mwalimu kabisa pale. Sasa siku hiyo anaona leo mimi nimefika, lazima nifungue darsa yangu. Usiku ule akaingia msikitini, akampata mwalimu wake kule anadarsisha. Alipofika tu akaona leo mimi fadhila zote, elimu yote alionipa mwalimu wangu, leo ndo nimkaidi, nimuoneshe kwamba mimi nani? Hapana, akarudi nyuma. Hapa inaonyesha tabia vile vile na akhlaq mwanafunzi kwa mwalimu wake. Akasema siwezi kuanzisha, labda kwa radhi zake. Akenda akakaa katika kundi la wenzake. Usiku ule ule mara anaingia mtu na salamu, anamwambia mwalimu wake Hamad ibn Abi Sulaiman kwamba Basra, jamaa yako alokuwa ndo mrithi wa pekee uliobakia ni wewe, kisha kufa. Kwa hiyo unaitwa kule, kuna mali zenu zimebakia, uende ukazirithi. Usiku ule ule pale pale akamka akasema, Abi Hanifa, wewe kuanzia leo utaendesha darasa hii, mimi nakwenda zangu Basra. Pale mahala alipotamani kukaa Abu Hanifa akakaa shar'iyan, kisheria. Sasa pale pale akakaa kisheria, badala kwamba alikuwa na fikra ya kukaa bila amri ya mwalimu wake. Akaondoka Hamadi akaenda zake Basra. Hapa palikuwa Kufa, kwa sababu ndo mji wake Abu Hanifa hapa, Madinatul Kufa, hii Iraq ambayo leo huko kila kukicha unasikia milio ya risasi. Hapa ndo baladul hadara, Uislamu ulitoka pale na culture ya hali ya juu mno iko pale mpaka leo. Abi Hanifa akakaa katika kiti, akawa sasa ndo anatoa darsa kwa wanafunzi wenzake. Miaka yote mwalimu wake hayupo. Anasema nikawa ninatoa fatwa, nikatoa fatwa katika maswala 60. Mwalimu wangu alipokuja akanambia, hebu lete fatwa zako zilizokuwa ukitoa. Akaniafiki katika masala 40, akanikosoa katika masala 20. Nikaona da, masala 20 nimeyakosa, bado sijapata ilmu, lazima nitakaa tena hapa. Akaongeza tena kukaa mbele ya mwalimu wake mpaka alipokufa. Anasema ma da'autu liwalidayya, sikuwaombea wazazi wangu wawili mimi, illa da'autu lihamada, ila alikuwa nikikaa nikimwombea mwalimu wangu Hamad. Waombeeni walimu wenu. Kuna watu wanawasahau walimu wao, kuna watu wanajisahau walipofika, kwamba mimi nisingefika hapa isipokuwa ni murabbi al-awwal, mwalimu wangu, mlezi wangu wa mwanzo kanifikisha hapa mwanzo kabisa. Mwalimu ni mtu muhimu sana, japo leo society inamwona mwalimu si chochote si lolote. Mwalimu ni kitu ambacho kwamba ni mali mno, na katika nchi ambazo zimeendelea sasa hivi zinaona mshahara mkubwa kuliko wa yoyote katika baadhi ya nchi fulani fulani anapewa mwalimu, kinyume na katika nchi zetu, kwa sababu mwalimu ni mtu muhimu. We huwezi kuwa mtu yoyote kama hujapitia kwa mwalimu, utakuwa nani? Lakini huyo mwalimu ndo anyanyaswa, awe wa chuoni awe wa skuli, ananyanyaswa tu. Baba, tumetumwa shilingi 200 za chuoni. Au walimu wenu nao wanapenda pesa kweli kweli. 200 jamani, anapenda pesa. 200 pia zinakubabaisha wewe husitoi, wakati mtoto analishwa chakula cha roho. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum hunaka ashya'un tuhyina, kuna vitu vinatupa uhai sisi na hakuna mwenye kuvitoa isipokuwa mwalimu huyu. Mwalimu wa chuoni anatoa vitu vyenye kuhuisha roho, inampa uhai wa maisha mtu. Lakini mwalimu kama analipwa, huyo kalipwa mshahara mkubwa, atakuwa analipwa 50,000 kwa mwezi. We mwalimu, tunakulipa pesa nyingi kweli kweli, tunakupa alafu unakuwa mvivu. Pesa ngapi mnampa? 50,000 tunampa huyu. Kaziona nyingi maskini.
Walimu wetu Mwenyezi Mungu atawarehemu, atawapa japo wamekosa katika dunia, lakini kesho akhira Mwenyezi Mungu atawapa hazun wafir. Na wao ndio maanake watu duni kuliko watu wengine. Utamwona mtu maskini kanzu huku kati ya kiraka kingine red kingine blue, na ndio anatakana awe, hivyo. Mwalimu akivaa kanzu nzuri anasema siku hizi tunaona mambo yanakuwa mazuri kidogo, apata msaada ule kutoka Iran, Shia wamemteka huyu. Sasa mnamtaka avae matambara? Mnamtaka avae nini? Awe anaonekana huku makalio yake ndo mwalimu bora. Akitoka kavaa champa moja buluu moja redi ndo mwalimu bora. Kofia hapa katikati imepasuka imechanika ndo mwalimu mzuri. Atamba mcha Mungu yule, mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu kawachanikiwa na nguo, hoya haya hali yake, nyumba anaoishi ya matope, hamna umeme, hamna maji, hamna chochote. Hao ndo walimu tunaowataka sasa hivi. Asicomplain hata kidogo kwamba mimi jamani nina njaa. Wallahi tunawatupa hawa watu waliotupa vyakula vya roho. Saidina Ali anasema kama mtu atanifundisha herufi moja tu, basi mimi nimekuwa kwake yeye anavyotaka anifanye, kama atanifanya mtumwa awe ananifanya mimi ndo mtu ninayemtumikia nyumbani kwake, khadim, kwa sababu ya kunifundisha tu herufi moja tu. Ataka niuze, aitaka awe mimi ndo khadimu wake. Ilmu, kwa sababu ya kupata elimu tu. Leo tunawadharau hao watu waliotupa elimu, iwe ni secular education, iwe ni religious education. Hawa watu ni watu muhimu na lazima tuwatizame vizuri kwa macho yetu mawili. Ndugu Waislamu, la zilna natahaddathu an imam al-a'zam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Ndo mwanzo tumeianza historia ya imamu mkuu Abu Hanifa. Dhakartu lakum kaifa kana miladuhu wa kaifa kanat nash'atuhu al-ilmiya. Nimekutajieni hapo awali alipatikana vipi imamu huyu katika ulimwengu huu, na nikataja kidogo tarikhi ya baba zake, na tukasema kulikuwa na ilaqatun baina jaddihi wa baina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, kwamba babu yake Abu Hanifa aliwahi kuwa na uhusiano na Imam Ali ibn Abi Talib, na baba yake aliwahi kwenda kwa Imam Ali akiwa mdogo akaombewa dua yeye na kizazi chake kitakachokuja. Tukasema Abu Hanifa, baadhi ya muarikhina wanamuhesabu kwamba yeye vile vile ni tabi'i kwa sababu ya kuwahi kumwona sahaba mmoja anaitwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha nikataja vile vile alivyochukua ilmu kutoka kwa mashekhi wake, na hapa ndipo tulipofikia. Nikasema mwalimu wake mkuu wa mwanzo alikuwa anaitwa Hammad ibn Abi Sulaiman, na mwenyewe Imam Abi Hanifa anasema wallahi ma da'autu liwalidai illa da'autu lihammada, hakuna hata siku moja nimewahi kuwaombea wazazi wangu dua nikamsahau Hammad mwalimu wake. Nikasema lazim mtu ampe heshima kuu mwalimu wake, lazim mtu amweke mwalimu wake katika daraja kubwa kama vile anavyowaweka wazazi wake. Limadha? Lianna almuallima murabbi yurabbi nufus wal arwah. Ikiwa mzazi anakulea wewe kwa ajili ya better life katika ulimwengu, na mwalimu anakulea wewe kwa sababu ya hii ghada, chakula cha roho, kwa sababu ya nini? Ya dunia na akhira. Sasa vile vile naye ana umuhimu wake katika maisha yako wewe vile vile. Kwa kila ukiombea wazazi wako, rabbi ighfirli waliwalidayya, usije ukamsahau shekhe wako au mwalimu wako katika kumwombea, kwa sababu yeye ndo sababu ya wewe kufika hapa. Umemjua Mwenyezi Mungu, faabadtahu haqqa ibadatihi, amekutoa kutoka katika zulumati kupeleka katika nur. Ama kweli walimu wanafanya kazi kubwa mno, lakini respect yao wanayopokea kutoka kwa watu ni chache mno. Mtu dhalili kabisa katika ulimwengu leo ni mwalimu.
Mtu duni kabisa ni mwalimu. Mtu alikuwa na maisha dhalili au maisha yalikuwa ya dhiki kabisa ni walimu, tena walimu wa madrasa. Kwa hiyo wazee wangu watukufu na ndugu zangu, tuwaenzi walimu, tuwaenzi mashekhi, tuwaenzi wanachuoni. Mtume anasema alulamau warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathu lilm. Wao wako katika nini? Cheo ambacho wanawarithi mitume alaihimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa Imam Abi Hanifa anasema ma da'autu liwalidai illa da'autu li Hammad ibn Abi Sulaiman, sikuomba dua kwa wazazi wangu wawili isipokuwa namkumbuka ndani ya dua hiyo mwalimu wangu mkuu Hammad ibn Abi Sulaiman. Tukasema aliingia siku moja msikitini baada ya kusoma kwa muda, haukuwa muda mrefu, fa arada an ya'tazil, akataka kuweka na yeye halaka yake. Zamani watu walikuwa wakisoma katika halakat, vikao vikao. Abu Hanifa akasema leo nitaweka halaka hasa nijitenge na mwalimu wangu. Ni fikra baadhi ya vijana wanazo. Yeyote anayekuwa anasoma, vijana wengine utakuta saa nyingine wana mipango yao kidogo tofauti na walimu wao. Ni hamasa fulani fulani ambazo zinapita katika akili za vijana, na ule ushababu vile vile unachangia. Sasa ilipita katika akili ya Abi Hanifa aweke kikao chake peke yake ndani ya msikiti ule, na yeye awahi kusomesha, kwa sababu anaona kishapata elimu. Lakini alipoingia tu makarimul akhlaq alokuwa nayo Abu Hanifa haikumpa nafasi kuchukua kikundi cha watu, na yeye akaanzisha darsa yake. Akasema siwezi kufanya hivyo bila ya ruhusa ya mwalimu wangu. Ikabidi akae katika kikao kile kile cha mwalimu wake Hammad. Wakati huo huo mwalimu wake anapata habari kwamba kule Basra yupo mtu katika familia yao ambaye kafa na mrithi wa pekee aliobakia ni Hammad ibn Abi Sulaiman. Fadturra Hammad ila an yusafira ila Basra, akaona lazima aondoke kwenda Basra kuiokoa mali ile. Sasa amweke nani pale? Angalia, nafsi ilikuwa inataka kuweka kikao cha pekee. Mwenyezi Mungu kaleta kheri pale pale, mwalimu anaondoka. Sasa anamwambia Abu Hanifa ambaye ndo mwanafunzi mkuu katika chuo cha, anamwambia wewe ijlis ala kursiyi jalsatan shar'iyatan. Sasa leo anakaa katika kikao cha mwalimu wake, lakini kisheria. Akakaa pale, akaanza yeye kuendeleza darsa ya mwalimu wake. Anasema katika kuendeleza darsa ile niliulizwa masala 40, waradat alayya 40 masala, masala 40 haya. Anasema faaftaitu, nikatoa fatwa katika masala yote 40. Falamma jaa Hammad wafaqani fi 40, masala yalikuwa 60. Anasema alipokuja Hammad akaniafiki katika masala 60, wa khalafani fi 20, akanambia haya 20 siko pamoja na wewe uliotoa fatwa, mimi naona sivyo ninavyojua mimi. Abu Hanifa akaona ala, kumbe bado huyu bwana ana hazina ya elimu ambayo bado sijaichota. Akaamua bado aendelee kukaa kusoma. Hii inaonyesha kwamba moja katika sababu za kupata ilmu ni tulu mukthin, kukaa sana kwa mwalimu. Kuna baadhi ya vijana tumesema wanataka kukaa wawe educated kwa muda wa miezi miwili tu, baadaye kisha kuwa mufti. Unatakikana kuwa tulu zaman, tulu mukthin, ukae sana kwa mwalimu wako. Nasema zamani alikuwa bwana mmoja anasoma, lakini miaka miaka naona inateketea, hafahamu kitu. Kamwaga mwalimu, mwalimu wangu bwana, mimi naona sifahamu kitu, basi tena labda nikafanya mambo mengine. Mwalimu anamwambia isbir, subiri, elimu inataka mtu amsubirifu mno. Kaambia la, siwezi tena. Akaondoka yule bwana, anasafiri anarudi kwao. Kafika njiani akakuta watu wanachota maji kisimani. Sasa katizama katika kile kisima akapata ibra, kamba ile inayovutiwa ndoo kutoka katika kisima imelikata jiwe lile. Akajiuliza katika akili yake, jiwe na kamba hii ni kipi kilichokuwa na nguvu sana?
Akasema bila shaka jiwe lina nguvu, kwa nini basi likatwe na kamba? Unapopita katika kisima utaona michirizi na mistari ile imefanywa na kamba zile. Sasa iweje kamba leo iwe itakata jiwe? Ni kwa sababu ya tulu mukthin, ni kwa sababu ya kukaa sana na kupita sana sehemu hii. Sasa mbona leo mimi naondoka mara moja tu, kwa kuwa nimeona nimekaa muda mrefu sijapata elimu. Wacha nirudi kwa mwalimu wangu. Akabidi arudi tena. Mwalimu anamuuliza mbona umerudi? Akamwambia nimeona hikma kubwa iliyoniregesha hapa. Kamba imelikata jiwe ikalipasua ikafanya njia. Sasa nimeona kwamba kwa subra na kwa kukaa sana saanalu muradi, na mimi nitafika katika lengo langu. Karudi kakaa na akapata elimu, na ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wanaotajwa katika ulimwengu. Kwa hiyo vijana, la tastaajilu tawilu lmukth, musifanye haraka kuondoka katika darsa za walimu wenu. Kaa sana kwa mwalimu wako upate faida kubwa, na unapokaa sana unachukua ilmu na tabia za mwalimu wako. Sasa hatari yenyewe inakuja pale mwalimu anapokuwa na tabia mbaya, mwalimu anapokuwa mbaya, kwa sababu wapo wajanja vile vile katika ilmu, wapo mashehe vile vile wanakaa ulimwenguni kiujanja ujanja. Wao wanajipa sifa ya ushehe lakini hawamo. Kazi yao wao ni kuharibu jilun baada jil, kwa sababu ya fikra chafu walikuwa nazo. Wanajifisha nguo ambayo hawana. Sasa wanawafundisha na watu mabadi. Ashaiu bishai yuzkar. Kuna kisa kilitokea, shehe mmoja ndo hao sio shehe, ndo sema shehena, kakaa akasomesha eti watoto wake, ikawa pembeni kuna kaburi. Sasa watu anawalingania kwamba huyu aliozikwa hapa ni mtu mkubwa mno, mtakapokuja mkimuomba mtapata kila mnachokitaka. Sasa akawahudi watu, akawa kweli watu wanamiminika kwa wingi, na anapokuja pale anawatoza ada kila anapokuja pale akiomba na anafanikiwa, kwa sababu mitihani. Mwenyezi Mungu anakupeleka kule unakotaka, nuwallihi ma tawalla. Sasa wanapokuwa wanakuja pale, shehe anagaiwa, anapata aina aina za mali, anakuwa tajiri kwa njia ile, ndani yake shirki kubwa. Sasa wanafunzi wanaona na wanasoma ujanja mwingi. Basi kulikuwa na mwalimu, mwanafunzi mmoja, umefika wakati wake wa kutakharaj. Shehe wake akamwambia, wewe unaondoka, lakini leo lazima tukupe zawadi. Zawadi yako nakupa transport, punda huyu utakwenda naye nyumbani, hiyo ndo transport yako mpaka kwenu. Kijana kafurahi sana kupewa punda yule, kaondoka safari yake. Ikifika njiani, punda yule kapata maradhi ghafla, akafa. Alipokufa kachimba shimo akamzika. Sasa rasilimali yake na fedha zake za kutumia yule kijana zimemwishia. Akatafuta njia ya kupata pesa, nifanye nini? Akaona hakuna njia isipokuwa ni wadanganye watu. Sasa wapita njia wakampitia, wanamuona pale kakaa ametadhalal mbele ya kaburi lile. Wakamuuliza, madha tasna? Akamwambia, huyu alokufa hapa waliyu min awliyai llah, huyu ni walii katika mawalii wa Mungu. Utakapokuja hapa lolote sema litakuwa. Basi watu kwa sababu ya jahala wakafika pale wakawa kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wanakwenda kaburini hasa, bwana, binti yangu leo miaka 25 hajapata mchumba, lete mchumba. Akitoka mchumba kutoka kaburini utakaa. Sasa mpaka mchumba anakwenda kuomba kaburini. Idha sa'alta fas'alillah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kila kitu kiweke kwa Mwenyezi Mungu, sio yule mtu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu wakawa wamedanganyika, wanakuja pale afwajan, makundi kwa makundi, na yeye anawatoza kitu kidogo. Ikawa sasa kule kwa shehe wake hawendi tena, wanapeana habari, jamani, kuna mwingine huyo waliyu min awliyai la nadri anazala min as-samaa, hatujui kashuka kutoka mbinguni. Yeye mujarrad kile unachokisoma mbele yake kinakuwa kun fayakun. Watu wakaingia katika shirkul akbar, wakaingia watu makundi makundi. Kijana yule akaanza kupata pesa. Mwisho wa yote shehe wake kule akasikia, akahoji, Mbona siku hizi watu customer wangu wanapungua? Akaambia yuko bwana mwingine huko, customer wote kawachukua yeye. Akafanya uchunguzi. Akifanya uchunguzi, mwisho wa uchunguzi wake anasikia kwamba ndo yule mwanafunzi wake. Ikabidi afunge safari ende kumtizama, amuulize vizuri. Kifika mwalimu wake kampokea vizuri, akamuuliza, hebu niambie kweli, huyu ulomzika hapa nani? Kaambia mwalimu, sikiliza, huyu ndo yule punda ulonipa kama transport yangu, mimi nimeambia wali hawa. Kwa hiyo mimi sikuwa sina kitu sasa hivi. Na wapo mashehe wajanja wajanja, kazi yao ulimwenguni wao kutafuta fedha na wanauza elimu yao, alhasili wapate matau dunia, na wazee matau dunia qalil. Mtu anaweza kutoa fatwa ambayo kwamba anajua hasa kwamba huu ni upuzi mtupu. Naam, wanasema maneno mabaya. Kulikuwa na shehe mmoja kaandamana na kiongozi mmoja, wanafika katika mikutano fulani, basi ikawa ni kuna baadhi ya dini nyingine wamekutana na Waislamu. Sasa akaanza kutunga mashairi pale kuonesha kwamba kasisi na shehe wote hawana ubaya, wote ni watu wazuri. Akasema ashaykhu walqisisu qisisani wa intasha faqul huma shaykhani, sema shehe na kasisi wote ni makasisi wawili. Eti shehe na kasisi wote ni makasisi wawili, na ukipenda sema wote ni mashehe wawili, kwa sababu hapa te mujamala kuonekana huyu mtu kwa kuwa anaandamana na viongozi anaropokuwa mambo yaliokuwa yana nifaq ndani yake. Basi akamwambia mwalimu, huyo alozikwa hapa ndo yule punda ulonigaia kama transportation yangu, kafa hapa na mimi sina kitu, nikaamua kutafuta mradi nipate pesa nile. Mwalimu akamwambia, na mimi sikupi siri mwanangu, ile kaburi ya kule ndo mamake huyu punda nilokugaia wewe. Nasema kumbe wote wawili sio walii wala sio walii, wote punda, yule mama punda, huyu mtoto punda.